Historia itaandikwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa leo Jumamosi, ambapo kutakuwa na tukio kubwa la kilele cha Wiki ya Mwananchi, tukio ambalo wahusika wakuu ni mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga. Huu ni mwendelezo wa tukio hili ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka kama sehemu ya ufunguzi rasmi wa msimu mpya wa Yanga, ambapo kumekuwa na matukio mengi ya burudani na michezo ambayo hufanyika. Kwa mwaka huu tukio hili limebebwa na kauli mbiu ya hii imeenda, na bila shaka utakubaliana nami kuwa ni kweli. Tukio hili limeenda mjini na linatarajiwa kuwa kubwa na la kihistoria kipekee. Ninakuletea baadhi ya matukio ambayo yanatarajiwa kutikisa nchi kwa kuvuta hisia kubwa za wadau mbalimbali wa michezo na hususan wananchi leo pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Namba 1, ujio wa Kaizer Chiefs. Ni kweli kwa miaka kadhaa timu za Simba na Yanga zimekuwa zikifanya matukio haya na kualika baadhi ya timu zenye majina makubwa kutoka nchi mbalimbali Afrika, lakini ujio huu wa Kaizer Chiefs ni miongoni mwa gumzo kubwa kwa sasa. Kila mmoja anafahamu ukubwa wa jina ambao Kaizer Chiefs unao. Hii ni miongoni mwa timu ambazo zina nguvu kubwa kiuchumi na ushawishi nchini Afrika Kusini. Ni kweli kwa sasa bado anapambana kutaka kurejea kwenye makali yao baada ya kuwa kwenye panda shuka katika misimu ya hivi karibuni, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kubeza ukubwa na rekodi walizonazo. Bila shaka, kutokana na uzoefu ambao Kaizer Chiefs wamekuwa nao katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kimataifa, wanatarajiwa kuwa kipimo sahihi kwa Yanga ambao msimu ujao wataiwakilisha nchi kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Namba 2, utambulisho wa masta wapya. Mpaka sasa tayari Yanga kuelekea dirisha hili kubwa la usajili walikuwa wamekamilisha usajili wa masta 7 wapya ambao ni Jonas Mkude, Skudu Makudubela, Maxi Nzengeli, Zouzoua Pacome, Gift Fred, Yao Attohoula na Nickson Kibabage. Masta hao wanatarajiwa kutambulishwa rasmi mbele ya maelfu wananchi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo moja kwa moja watajiunga na wenzao kupambania uzi wa Yanga kwa msimu wa mwaka 2023-24. Tukio la utambulisho wa wachezaji huwa ni tukio ambalo huzua shangwe kubwa katika matamasha ya timu kutokana na ufundi ambao tutaonyeshwa na washereheshaji katika kuwapamba nyota wao wapya. Namba 3, boli la Gamondi likoje? Yanga inauendea msimu ujao mwaka 2023-24 ikiwa ni timu mpya na tofauti kabisa na ile ya msimu uliopita kutokana na kukusanya sura nyingi mpya hususani kwenye benchi lao la ufundi wakiongozwa na kocha Mwargentina Miguel Gamondi. Yanga ya msimu uliopita chini ya Mtunisia Nabi ilikuwa miongoni mwa timu tishio zaidi ya Afrika, ikicheza soka safi la kuvutia kiasi cha kukusanya makombe yote ya ndani na kumaliza washindi wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Ukiachana na mambo mengi atakaosalia kuwa gumzo kubwa mara baada ya kumalizika tukio hili la wananchi, bila shaka hoja kubwa chambuzi mitandaoni itatoka kwenye swali, mmeonaje falsafa za boli la Gamondi? Namba 4, kuna thank you ya Mayele au mkataba mpya. Kama kuna jambo linaumiza vichwa mashabiki wa Yanga ni taarifa za mitandaoni kwa mara baada ya pigo la kuondoka kwa sehemu kubwa ya wakuu wao wa benchi la ufundi waliokuwepo msimu uliopita. Striker wao kipenzi Fiston Mayele na anatajwa kuipiga chini na kujiunga na matajiri wa Misri Pyramid FC. Linalosemwa lipo na kama alipo basi linakuja, ndivyo Waswahili waliwahi kusema. Licha ya kwamba uongozi wa Yanga haujathibitisha, lakini vyanzo vya ndani vimethibitisha ni kweli. Swali, je, kuna ukweli au ni propaganda ya kusherehesha umma wa Yanga kuwa anaondoka kumbe bado yupo na tatangazwa siku ya leo? Hivyo ni wazi wananchi wanaenda kwa Mkapa akiwa kuna thank you ya Mayele au mkataba mpya. Namba 5, ugomvi wa ndugu wawili Skudu na Chivaviro pale kwa Mkapa. Ukiachana na vurugu zote zitakazotokea na kuwateka watu leo, inasubiriwa show nzito ya ndugu wawili ambao msimu uliopita walikuwa wakila na kucheka pamoja ndani ya kikosi cha Marumo Gallants Afrika Kusini, lakini sasa ni wapinzani, mmoja akiwa Yanga na mwingine akijiunga na Kaizer Chiefs. Hapa nawazungumzia Skudu Makudubela wa Yanga na striker Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs.